Humble Beginnings, My Story, My Testimony.
Asante sana mtazamaji wetu na kukaribisha baada ya hiyo break kidogo. May God bless you. Hapa tunazidi kujengwa katika kipindi yetu ya Humble Beginning, My Story, My Testimony. So, ndugu yetu, Wanyonyi, nasema wewe ni one of the beneficiary wa maziwa ya Nyayo.
Yes. Kabisa. Hiyo nilikunywa.
Ulikunywa?
Unabeba ingine ukipeleka na nyumbani itawekwa kwa mboga. Uweke kwa mboga ili mboga ikuwe na uzito. Ulikuwa na ukikunywa utapatwa nyumbani, utaundwa ile hujaiona.
Kwa hivyo ukipewa shule nyumbani, hakuna kunywa.
Nyumbani. Hakuna kukunywa.
Ndio aenda kutengeneza mboga.
Mboga. Na sijui kama mai kula mboga ya ugali, hiyo mboga ikiwa na maziwa ikiwa vile iko. Mai ugonja kitu kama hiyo. Bishop, tamu sana. Ukikula hata unaweza uma kidole. Kuna mboga ya kuweka maziwa.
Inaweka maziwa. Hii ni mboga gani hii?
Kuna mboga inaitwa kunde. Unaweka, unatengeneza, unaweka magati ndani ama unatengeneza. Kuna kitu inaitwa munyu.
Mguu na magati nayo ni nini?
Munyu. Yaani inamaanisha kuna kitu unachoma inakuwa jifu. Unatengeneza alafu unaimwaga maji. Ni jifu unaweka nini, umetoboa mashimo huku chini. Unaitengeneza alafu upige na hiyo mboga. Ndiyo inaiva haraka.
Wa.
Ikiiva haraka uweke hiyo maziwa. Oh my goodness.
Wewe unaonekana kama ungesoma ungekuwa akuku wewe.
Hiyo ningepiga hiyo.
Nakuwa hoteli ya wewe.
Hiyo sasa tunaitanga mboga kienyeji. Sio managu. Niona kuna vile managu inapigwanga ki Nairobi.
Ile managu kali.
Hiyo managu kuna ikiweka maziwa. Bishop. Iwekwa maziwa ipigwe. Unajua managu inafaa kukaa kama siku tatu. Kama bado unaikula. Huku ikilala tunaongeanga Kiingereza mingi sana. Please, this thing is very bad, smelling. Si hivyo ndio tunaongeanga? Put away. To buy another one. Lakini kusema ukweli sisi mboga tulikuwa tunaweka kama siku tatu. Umepigwa na mtungi na unaweka hiyo maziwa. Very sweet. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya vitu tulikuwa tunakula hiyo. Ndio sababu unasikianga wanasema watu wanasemanga Waluhya wana nguvu. Wana nguvu kwa sababu ya kile wanakula naturally. Hey.
Nyinyi ndio mnajua original natural food.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ugali kukula si ile ya duka tunakulanga saa hii. Siku hizi tukikula hiyo tunaonanga kama ni mchele. Lakini si kupenda, tunakulanga kwa sababu iliko.
Sasa hii ugali ya Nairobi naona kama ni mchele.
Ya hata mtu akiona wanasema funga macho tuombe chakula.
Kwani mnataka grade namba ngapi nyinyi?
Inataka ile imeshagwa ikiwa na hiyo nini ngozi yake. Lakini imetolewa sasa Bishop ngozi, imebaki mchele mpaka inakuwa ukikula unabaliza ugali kabla mboga.
Kwa sababu ugali imekuwa kama mboga.
Ugali imekuwa sasa ukikula watu unaongoja mboga utapata hakuna mboga. Ugali imeisha. Lakini si kupenda. Kwa sababu ya hayo.
Ama unaanza ugali unafikiri ndio mboga. Wanataka grade namba 4 5.
Kwanza one ile ya ukweli, hiyo one yenye kwangi nini, unamega ugali katikati, mnakutania katikati ugali sahani ikiwa baki. Hiyo ndio life. Yeah. So tunashukuru.
Wanyonyi wewe.
Ni kuongea ukweli Bishop, hii mambo najua iko. Iko.
Sasa nikitembea kwako hiyo ndio nitakuchapa.
Sana. Sasa mimi nimeoa, mimi sijaoa Mluya. Lakini nimemuonyesha. Akinipigia namwambianga mami, you are the best. Umepika. Kwa sababu kusema ukweli, okay, mimi nilikuja Nairobi kuna vyakula nilikuwa naonanga watu wanakula. Sikuwa najua. Unajua hii kukula tumeanza kubadilisha hali kwa sababu ya environment. Environment ya nyumbani ilikuwanga ugali inawekwa hapa, mnakaa wa surround watu kama sita mmekaa pamoja.
Au mnasunguka?
Wewe mnazunguka wote. Mnashikanisha miguu hivi, mnakaa hivi. Hii kukaa hivi mnakutania katikati sana ikiwa bure. Hii kukata na kisu, excuse me, can you cut, can you off, sijui at what. Hiyo hii kukua tumeona Nairobi.
Ninawekwa mnangua kwa uwanja.
Remain kitu.
Nachapa kitu.
Unachapa. Unaambia Mungu asante. Na unajua wakati huo maombi ilikuwanga, alafu unajua maombi ilikuwanga ikikuja Yesu ni Bwana, isipokuja sio kama ukiwa umeokoka umeingia kwa nini? Wewe bara imewekwa hapa. Firimbi.
Na hiyo mboga nimewekwa maziwa.
Maziwa. Yaani unaona mtu analamba paka nyama yake kwa supu isiende.
Na ingoho. Paka maziwa inamwagika huko.
Unarokota, unatoa ulimi. Unakinga. Lakini tunashukuru Mungu. Kwa grow hivyo, sasa ndio tukakuja hivyo tu. Ndio maisha iko vile imetupeleka. Yes.
Wow.
That's great. That's for another day. Now ukakaa kule nasikia umetoka Kiambu, ulikuja Kiambu aje?
Sasa nikwambie Bishop. Nikiwa nyumbani kuna mahali panaitwa Ndalu tunaishi. Ndalu unakutananga na marafiki.
Ndalu.
Ndalu.
Ndalu ni huko nyumbani.
Mahali sasa tunaishi sasa hii sasa life Na marafiki.
Mnakutana na marafiki. Okay.
Ukaenda nikakuwa huko. Sisi sasa tumelelewa na step mother. Kwa sababu mother vile alienda, sababu sikumalizia hapa, I'm very sorry. Mother vile alienda, step mother akakuja. Ametulea, ametulea, ametulea. Lakini challenges za step mother ziko na ziko sana.
Hazikosangi.
But nitasema hivi. Tulikuja tukaishi sasa Ndalo mahali nakuambia. Bishop. Tuliona kitu moja tu ilikuwa inafanyika. Sasa ilikuwa imebaki ni kuuza pombe. Nilitengeneza pombe Bishop.
Wewe.
Usiambie kwa mtu, hata uniangalie usiambie kwa mtu. So nilitengeneza pombe.
Hata sitamwambia.
Nikatengeneza kukaranga. Karai, kuna karai unatengenezanga naye busa. Nipate na panga. Hii panga unanga ya kukata.
Yeah.
Hii panga si ikatangi tu kukata. Kando na kukata inajua kutengeneza pombe.
Pombe. Wa?
Nikatengeneza, tukatengeneza hali. Kukosa Bishop, hali umaskini ni mbaya.
Mungu ni wa ajabu. Alikudeliver kwa hiyo.
Hata acha nikwambie. Mungu hata mimi mwenyewe siamini vile unaweza amini. Lakini
ukatengeneza pombe. Wewe unajua kutengeneza pombe?
Wachana ile ya Nairobi mnakunywa ya mnaita maratana ama sijui maritina.
Maratina, yeah.
Hii ya huku achana nayo. Hii kuna ile nikiamua kutengeneza nikupe glass moja. Ukikunywa uamke uende. Nikiwa mimi nataka kutengeneza, ukunywe uende. Yeye haijakuwa sawa. Haiko sawa.
Ni heri vile Mungu alikuhurumia wewe.
Sasa mimi naona Bishop anatengeneza pombe. Mpaka maaskari walikuwa wanajua. Mimi natengenezanga pombe kwa wanajua jina kwa Sunduku, na Sunduku ndio mimi. Lakini baba yangu unajua anajulikana jina yangu. Anaitwa Sundukwa. Sasa maaskari walikuwa wanajua traffic. Sasa barabara ilikuwa hiyo. Walikuwa wanajua siku ya kukaranga, wanajua siku ikiiva, walikuwa wanajua kila siku. Siku tarehe walikuwa wanajua. Kwa nani? Kwa Sundukwa kuna kitu. Maybe wakuje vizuri, kama hawana mudi wakunywe. Ama wakunywe waende. Ama kama hawana pesa mahali walikuwa leo hakuna pesa. Wakuje, wafike, watushike.
Either one of the two.
Yeah, na unajua hapo Ndalo Bishop, mahali nilikuwa. Nilikakaa kwanza kwa nyumbani hapo nikaona life haishiki. Nikaenda kwa pastor mwingine. Alikuwa na kijana anaitwa Boy. Huyo Boy nilikuwa nashinda na yeye. Na huyo Bishop pastor alinipenda. Nikakaa kwake. Siku moja huyo kijana yake pia hakuwa anapenda shule sana. Lakini siku moja tukaenda, tulikuwa tunatembeanga na hii ng'ombe na hii hak na hii nini ya kuvuruta. Mnaweza tengeneza hii tunaita sisi kwetu tunaitwanga korokocho. Sijui Korokocho.
Korokocho.
Sijui kwa inamaanisha nini. Lakini hiyo ni gari ya kubeba mahindi, watu wakivuna mahindi ya kubeba. Tulikuwa tunavuna na yeye, tunabeba na yeye. Siku moja akaamka akasema tutafute uniform tuende shule. Sasa nikamwambia mimi naenda kwa shule, afadhali wewe ulisomako class 1, class 2. Mimi hata najua nursery nini. Akaniambia tutaenda 3. Tutaenda. Nikamwambia tutapelekwa na nani? Akasema ndaongea na baba wewe tutaenda. Tulitienda tukang'ang'ana tukapata pesa tukanunua uniform na vitabu. Unafikiria hata jina langu nilikuwa najua kuandika? Sijui.
Lakini pombe ulijua kupika.
Hiyo hata iko inataka certificate. Sasa Bishop nikatengeneza. Tukakaa na jamaa nikaenda shule. Kwenda kwa hiyo shule kitu kilifanyika, nikapata madam moja huko. Anajua kutusi kuanzia kwa makucha mpaka nywele. Alikuwa ananitusi kwa sababu sikuwa naonekana mtu. Na kusema ukweli, life inakupelekanga mpaka unakaa kama sijui shetani mwenyewe ama nini. Ilikuwa imenifinya, imenifinya, imenifinya kwa sababu huko pia nursery walikuwa ati wadosi sana. Walikuwa pia wanang'ang'ana maisha. Lakini hiyo pastor, kwa sababu wacha niseme pia na appreciate wachungaji. Wachungaji wana roho kubwa sana. Sana.
Thank you.
Kwa sababu alinivumilia, alichukua kama mimi mtoto wake na ule mwingine. Kaenda shuleni, mimi nilisoma class 3. Class 3, after nimemaliza class 3 Bishop, kulingana na huko nilianguka.
Kwa hivyo hukusoma class 1?
Class 1 na tu si kusoma, ni class 3.
Hukusoma. Ulirukishwa mpaka class 3.
3 nikaingia na huyo kijana.
Ni kuwa mwelevu ama ni age?
Ni ujauri kama yeye. Sasa tukasukuma sukuma tukasukuma sukuma hapo kafanya mpaka nikaingia kwa shule nyingine.
Sasa ikabidi nirudi nyumbani kwa pombe tena. Ni kuuza na kuenda shule. Nilikuwa na karanga mpaka saa 8 ya usiku kutengeneza. Na asubuhi saa 11 nilikuwa nasoma mbali, Bishop. Ni kama kutoka Kiambu na Muthaiga. Naenda kwa miguu. Miguu imepasuka mpaka ile kobole kubwa ile ya tano tano ile za ingia.
Inaweza ingia huko ndani.
Shida long ikinyasa. Picha uhitaji kamera, mimi mwenyewe nilikuwa na kamera. Na kupiga pande nyuma. Shida.
Yeah.
Sasa nikaenda nikarudi nyumbani ninauza, tengeneza pombe na huku ninaenda shuleni. Nilikuwa naenda nasoma. Sasa class 4 nimejoin. Lakini wale nikienda kwa alifikiria mimi ni mwerevu na hiyo marks nimepita nayo class 3. Kumbe sio hivyo, sikuweza, sikupita. Ni ile unajua hapo ilikuwa hapo ni kuguess. Unaulizwa na mwalimu majibu ni haya, chagua jibu moja, una guess. Sasa mimi kulingana na huko hiyo shule nilichukuliwa kumbe nimepita, lakini hawajui hakuna kitu kwa hiki kitu inaitwa English, siwezi ongea. Na sielewi ni nini nimefanya. So nilivumilia huko. Kitu nilijaribu sana kufanya ku maintain ni discipline. Discipline ndio ilifanya nipendwe kwa hiyo shule. Si kukuanga na mambo mengi. Kitu nafanya background inaongea tofauti. Lakini discipline yangu nilikuwa najaribu kuifinya ipate adabu.
Kaifinya finya ipate adabu.
Na nilipata, nilikuwa na favor na walimu. Mpaka na headmaster. Hali ilikuwa ile ngumu, maskini mbaya. Acha nikwambia hata kuuza pombe ukutajirikangi. Unaona watu wako na mabaa wanauza nini? Si naweza waambia kwa bila kuwaficha. Hiyo hamna njia.
Pombe iweze kutajirisha wewe.
Huwezi. Kwa sababu kama nilifanya na kama kuna ile ya kutajirisha kwanza hiyo ya 10 10 na 20 20. Ulikuwa askari wanakuja wanachota hiyo pesa yote. Tunaanza tena kukopa pesa nyingine ya kutengeneza pombe nyingine. Hali ilikuwa hivyo, Bishop.
Wa. Sasa ukakutana kila kijiji, alafu sasa yeye mkanguka, ulianguka Nairobi namna gani ama Kiambu?
Sasa nikupe story ya kuja Nairobi. Mali tulikuwa tunakaa, Bishop. Hapo kulikuwa na rafiki yangu. Rafiki yetu, family moja hapa ilikuwa rafiki yetu, ikashikana na sisi sana. Hao walikuwa wanaenda church. Okay, mama wazazi wake wanaenda Catholic. Lakini watoto wake wanaenda kwa kanisa za kiroho. Kuna siku ilikuwa Christmas. Hiyo Christmas December. Sasa mmoja wao huyo mama kwa hiyo familia alikuwa hajaoa, ni kijana, lakini yeye ni mtu alikuwa amaliza shule anafanya kazi. Akaanza kupiga chapo usiku. Akaniambia na kuna kitu nataka nikwambie, nataka ukuwe best yangu. Nikamwambia niambie. Niambie. Akaniambia sasa umeokoka? Nikamwambia hii ndio kusema nini? What is meaning of that? Kuokoka? Akasema yeye nataka kama hujaokoka okoke. Nikamwambia kuokoka kunakaaje? Sema nataka urudie nyuma yangu. Nikarudia nyuma yake. Lakini unajua ile, unajua Mungu na nini vitu tofauti. Kuifeel haiwezi feel. Nikusema tusema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nimekuja kwako kuisema tu. Kumbe ilikuwa inafanya kazi. Niliokoka hiyo siku. Na kuokoka imaanishi niliacha kuuza pombe. Utomalizangi kiwachanengi na kitu saa hiyo. Alinishika mkono. Huyo jamaa alinishika mkono. Anaitwa Moses ni. Nampenda na mheshimu sana. Amenisupport kwingi sana. Alinishika mkono akahakikisha ya kwamba mpaka siku moja akanitrain kasong. Kuna wageni walikuwa wanakuja kwa church nyumbani. Akanipatia chance nikanini. Nilijulikana hiyo siku nikatokea hivi. Lakini nikajiuliza swali, hata kama nimetokea hivi na hiyo pombe. Na kuna majirani wanaishi karibu na sisi wanajua anauzanga. Watu walikuwa wanajaribu kuniinukia wanasema, huyo achana na yeye. Sunduku wachaneni na yeye. Hata kama anauza siku moja atawacha. Hakuna mtu anakuambianga waache kitu, Mungu ndiye anaweza kusaidia. Ilifika wakati akakuja Nairobi. Akakuja Nairobi. Akakaa, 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 mimi niko nyumbani nang'ang'ana na kanisa, lakini bishop huyo bishop sasa nyumbani, sasa ni kwa bishop ndio pastor wao. Anajua mimi nauzanga pombe. Lakini ani reject. Hapo ndio hata nilianza kupenda music. Nikiwa sasa hapo. Nikaanza kupenda music nikiwa kwa shule. Crusade nikisikia imelia twing, keyboard imelia.
Imeanguka.
Naambia kwa class mwalimu kweli. I'm very sick. Sick where? I'm very, very, I'm not feeling good.
Kizia kinadona.
Kwa sababu keyboard imelia nimesikia kitu. I'm very sick. Na kweli nilikuwa naletewa taxi ya kubeba na baiskeli. Nikiwekwa juu, naambia wewe bodaboda acha ujinga wewe. Acha ujinga, shukisha mimi enda shughuli zangu. Tumepewa pesa. Mimi si mgonjwa, ni ile kitu ya kuimelia huko.
Music ilianza kuingia hapo. Nikaanza kupenda kucheza vyombo. Sasa nikajifunza keyboard, nikafunzwa na kuna mwalimu alikuwa anaitwa Arastas. Alikuwa mwenye anasema tusimamie kwa church. So tukiwa huko akaweza kunisaidia, nikakuwa na mtoto wa bishop wetu wa nyumbani. Alikuwa anaitwa John Gewaji, alipass. Alinisaidia. Pia nikajua jua. Kuanzia hapo nikajisukuma, nikajisukuma. Sasa si ako Nairobi, huyu ango ako Nairobi, huyo rafiki yetu. Siku moja akasema sasa nataka ni akuja nyumbani, akasema nataka tuende nawe Nairobi. Alikuja akakaa na mimi kidogo mwaka kama mmoja. Kuja kwa Nairobi, kumbe niko mofa ya kidogo kucheza. Nikapelekwa ni kwa kazini yake anakuwa Kayole. Nikaenda nikacheza huko keyboard. Nikapendwa, nikakaa huko nikicheza. Lakini nikasema acha nirudi nyumbani kwanza. Kwa sababu hali ya Nairobi si kupenda sasa kukaa kwa mtu sana kama sijitegemei. Bishop, nikarudi nyumbani. Lakini si kurudi kwa ubaya. Nikakaa huko, nikakaa, nikakaa Bishop. Nikaa huko. Rafiki yangu kuna ule nilikuwa naonyesha keyboard. Alikuwa yeye amechanuka ako Nairobi. Sasa akaniambia bwana, alikuwa anatoroka akikuja nyumbani anakuja anatafuta nimuonyeshe mambo mbili tatu. Mimi sikuwa najua mali yako. Lakini siku moja akaniambia nataka kuja Nairobi. Ndiye aliniita Nairobi. Sasa kukuja alikuwa anaishi mahali panaitwa Kidogoro. Kukuja Bishop, kufika huko life ikakuwa tena nyingine si nzuri. Alinisaidia lakini kuna mahali kukwenda vizuri. Yeye pia anacheza keyboard. Akanichukua akanileta. Lakini wakati tulikuwa tunaishi naye alikuwa anaenda kesha. Sometime mimi siendi. Sababu yeye kana kazi sana nafanya, mimi sijafanikiwa mahali pa kushikilia ama kazi nilikuwa nafanya nini. Akaenda siku moja akakuja. Akakuja na dada saa 10 asubuhi. Akasema niko na mgeni. Nataka utoke uende. Hiyo siku ndio nilijua Runda mzima. Nilitembea Runda mzima nikaijua vile inakaa. Ni kwa sababu nimefukuzwa, mgeni amekuja saa 10 asubuhi, mdada.
Oh. Kabla kulali?
Hapana, niko na mgeni. Sasa ikabidi nifanye nini?
Oh.
Nikuonyeshe mimi ni host. Mimi ni mgeni. Huyo ni host. Nitafanya nini? Si ni kutoka?
Kutoka.
Nilijua Runda. Maaskari walinisumbua hiyo Runda wakisema mimi ni mkora. Kwa sababu sasa kusema ukweli hiyo saa 10 nilikuwa naenda wapi? Nikasumbuliwa na maaskari. Nilitembea Runda mzima mpaka saa 2 asubuhi. Kijua Runda. Nikirudi tena asubuhi hajamaliza.
Mgeni bado wako.
Mgeni bado wako. Mimi niende nifanye round. Nilifanya round, nikafanya round. Ilikuwa kitu ilinikera sana. Lakini nilienda nikisema huko alinisaidia kunileta Nairobi. Akona side yake positive nzuri. Lakini negative sikuipenda. So nikaumia sana. Nilikaa naye kwa muda kidogo sana hata kama nilirudi. Na before that alinishika mkono tena tu bado. Yeye ndiye alinipeleka kwa Bishop Wanderi. So nikakuwa huko sasa, nikaenda kwa Bishop akanipenda. Nilienda kwa nikiwa kijana mdogo. Nimekaa na Bishop miaka mingi.
Wow, Bishop Wanderi.
Bishop Wanderi nimekaa naye.
CFF Kiambu.
Yes, nimekaa naye kama miaka 13.
Mungu abariki mtumishi.
Mimi namheshimu sana. Is the father big heart. Kwa sababu alinichukua kama mtoto wake. Mtoto wake. Alinichukua, amenilea, yani nikiwa na shida nikienda kwake Bishop niambie Bishop, kuna vile niko na shida baba. Asemange ati oh, ananisaidianga hapo hapo. Yeye ndiye amenisaidia, amenilea kwa njia that siwezi mlipa. Lakini ni baba. Is the father I cannot explain. Is my father to me. Namheshimu hata kwa njia nyingine sometime. Namwangalianga hivi nasikia kulia. Kwa sababu I have done, amenifanyia kazi. Amenifanyia kazi sana. So namheshimu sana. Na amenisaidia tangu wakati ndio tumekuja, tumekuja, tumekuja. Amenilea nikiwa mtoto mdogo nikafika kuoa. Bishop amenishikilia kama mtoto wake. Kuna mahali nimepata aibu.
Sasa ukawa ukiwa huko.
Nimeoa nikiwa huko. Nikaenda nikamwambia baba. Kulingana na vile naona hii huduma inataka. Nilienda huko by the way nikienda kucheza keyboard. Alinipenda tu hivyo. Nikacheza keyboard, nikacheza. Nimeshinda huko nikicheza keyboard, nikicheza. Kafika mahali Mungu akanisaidia. Hata kama nilikuwa najifunza kuimba nikiwa home, huku ndiyo ilikuja ikakuwa serious kidogo sasa. Nikaona oh, kumbe naweza fanya kitu. Kuna jamaa rafiki yangu alikuwa anafungua ka studio kwa nyumba. Akasema tu test kufanya kwa wimbo tuone. Nikaimbisha wimbo moja, nikafanya wimbo moja inaitwa Yesu Luanda. Hiyo watu wataiona vile iko. Yesu Luanda nikafanya nyimbo kadhaa. Kadha wa kadha. Nashukuru Mungu kwa sababu Bishop alinisupport.
Na wakati wote nataka kufanya kitu, baba yangu huwa aniruki. Ananishikilianga. Na mahali pako right, ananiambianga David, hapo hapana, na mimi hata siwezi sikia vibaya. Because yeye ananijua zaidi.
Beautiful. Kwa hivyo hata sasa kwa Bishop unafanyanga nini huko?
Niko kwa Bishop Wanderi. Huko ninacheza keyboard na vyombo vingine na kuunganisha machines. Huyo ndio kazi huwa nafanya huko. Yes.
Wow. Kwa hivyo sasa unafanya kazi kwa hiyo church.
Niko church full time hapo CFF Kiambu chini ya Bishop Michael Wanderi. Yes.
Beautiful. Nataka nikupe funza, tunamalizia kupitia hii kamera.
Amen.
Salimia watu wa Kiambu, salimia Bishop.
Asante. Thank you very much mtazamaji ambaye unanitazama. Nasema ya kwamba Mungu akubariki. Kitu nitakwambia ya kwamba everything come in your life like a challenge, like a mountain, there is way. Na mtu anaweza kukutoa katika hiyo njia, kukufanyia njia upite hapo, sio mwanadamu, is God. Nitasema ya kwamba Mungu akubariki sana kwa sababu Look Up TV imekuwa kipindi ni nzuri, TV nzuri sana, imebariki maisha ya watu wengi. Na nimepata opportunity ya kuambia kwamba usi give up hata kama unapitia nini. Kuna hali unaweza pitia, lakini life huwa inabadilika na Mungu ndio hubadilisha. Thank you very much my bishop, my dad, Bishop Michael Wanderi. Umenishikilia sana tangu nikuja nikiwa mtoto, nikaoa. Na thank you very much pia kwa mke wangu, my lovely wife, Evelyn Sundukwa. Thank you very much for my boy, Enoch Sundukwa. Mmekuwa supportive sana katika my ministry. God bless you. I love you so much. All the people is watching me. God bless you.
Thank you. Thank you so much. We appreciate.
Thank you.
Thank you so much.
Yes.
Our wonderful viewer, you can see the excitement and the joy of Mr. David Wanyonyi, and he just decided to take a step. You can also take your step and also try your luck, and who knows, another day you'll be seated here. Thank you so much. May God bless you also, David, for visiting us and being together with us.
Thank you.
May God bless you.
Amen.
Thank you, our viewer.
Amen.
It's Bishop Dr. Ken with the program Humble Beginning, My Story, My Testimony. God bless you. Amen.
Humble Beginnings. My Story, My Testimony.